Yes.
Natamani nikate kila kitu niwarudishe on air ili tuweze kushare na wewe hapo ambao unasikiliza. Lakini au tuwarudishe.
Actually, that's giving me a great thing. No. What will happen is tutengeneze kama unakumbuka Trevor Noah alikuwa anafanya pale zile cuts zile ambazo hazionekani moja. Kwa hiyo zinakuwa ziko recorded lakini zinatoka baadaye. Mtu mpaka azitafute.
Itabidi tufanye
Yeah. Kuna mazungumzo matamu sana, lakini kumbuka tunakushirikisha wewe msikilizaji kupitia namba yetu 0742 111 777. Je, unaweza ukafanya biashara, ukafungua biashara, ukafanya biashara wewe na mwenzi wako?
na tu, na mwenza wako. Tupo live pia kupitia YouTube, unaweza ukaangalia, manake leo studio pamejaa. Swali ambalo ilikuwa Mona Lisa alikuwa ameshajibu, ikawa Dr. Toyota ilikuwa bado, naona amekuja kulijibu pale kwenye Dunduliza, kwa hiyo simdai.
Ndio.
Yeah, sina deni naye.
Asante.
Yeah, yani say mtu kama let's say katika mahusiano ya biashara, wivu.
Okay.
Wivu. Mimi I'll give you a good example. Mimi wazazi wangu, unakumbuka ile biashara yangu ya keki ile?
Ambao nilikuwa mama alikuwa anapika, wewe unaenda, wewe unatafuta na babu.
Ilikuwa biashara ya familia. Mama anapika na babu marehemu, rest in peace. Babu alikuwepo anapika.
Okay.
Wanashirikiana pale. Baba yupo, baba ndio funder. Sawa, sisi mimi na kaka yangu ambaye ni marehemu, yani ndio marketing. Tunaenda kutafuta masoko.
Safi.
Unaona, kwa hiyo ilikuwa ni family business, lakini baba anaona anachofanya mama mpaka sasa hivi baba na mama wanashirikiana kwenye biashara.
Okay.
Au sio? I've seen a very strong support system.
Yeah.
Kila mtu akijua ana uwezo gani.
Yeah.
Because sometimes mimi nakwambia mimi hapa I know how to make money.
Tunatofautiana.
Keeping money is another issue. Sometimes if
Hakuna kitu kizuri kama kujua weaknesses zako, by the way.
Yeah.
Kwa kweli.
kuna yani
Yes. I see. Sana.
Pabaya ni pale ambao ni mbishi. Yaani unakataa. Hapo ndo sasa ndo unaenda kufeli. Kweli. Bora ujue tu na kusema.
unashangaa bana, unaona savings, mimi na savings hela hii umezitoa wapi? Kuna mwanaume amekupa hizo nini? Kumbe yani yeye amekuwa amekisave, anajua kusave, kukata, kusave, kukata na kadhalika.
Sawa sawa.
Wewe unakuwa tu yule zipo. Kwa hiyo mwisho wa siku unamwambia nakupa hela yangu yote, nipe mshahara wangu.
Sawa sawa.
Yaani wewe mpe mshahara, lakini unampa yeye ambaye naomba mshahara wangu. I need my allowance because I trust you with the money.
Mimi, yeah. Mimi discipline kiukweli mimi nimefanikiwa sana kwa sababu ya kuwa na nidhamu ya fedha, na nidhamu ya fedha ambayo sikuwa nayo mimi. Yaani Dr. Toyota imekuwa na nidhamu ya fedha baada ya mama kuingia kwenye biashara.
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa nikila na mzigo hapa natembea huko, lakini sasa akisha kuwepo yeye pale, hata kama hajakuuliza wewe ndio co-founder, wewe ndio una hisa kubwa au una share kubwa, lakini unajua kuna ile kujishtukia.
Ndio.
Sasa milioni 5 imetoka, na wapi? Yaani kwa sababu accounts za benki iko pale, inakuwa ni rahisi wa mama.
Kwa hiyo hata ufuatiliaji wa madeni yeye anaweza.
Tena wakina mama, yes, wakina mama wanaweza sana kuweza kuwa watunzaji fedha.
Deni alilali, yani alisema lini naye.
So discipline inakuwepo pale na biashara, discipline ndio kila kitu kwenye biashara, especially kwenye fedha.
Safi.
Unajua moyo wenu unakuwepo kwenye hela ilipo pale.
Alafu kwa nini wanaume wengi hawana discipline ya hela?
Sijui ni huruma.
Msikia Godfrey alivyoshtuka huko nyuma.
I think no, I think kwamba because ya kutengeneza, tumezoea kutengeneza kila siku, tunahisi kwamba kesho pia inaweza kutengenezeka.
Yes.
Lakini unagundua, ndio maana nakwambia mtu hata akiwa yule anaiba kila siku anajua mimi nitaiba kesho. Lakini inapoingia labda ugonjwa au changamoto, unagundua kwamba hey, I wish I had savings, hey, I wish I had bima, hey, I wish I had some other support system.
Yes. Yes. Yeah.
Unagundua huwezi. Kwa mwingine anapanga mapango, yani mipango mirefu, yani maono marefu, inakusaidia sana. You need to discipline yourself, very important. Na kama wewe umeleta utaalamu wa benki, safi sana.
Sure.
How do you guys manage your money?
How do we manage
Mbona utangulizi hapo?
We manage
Na mwenzie aliguna before hapo.
Kwa sababu
Na akaunti ya pamoja au mnafanyaje?
tuna kampuni, tuna account ya kampuni, tuna joint account, tuna individual accounts.
Safi sana.
Pesa ikiingia, mimi ndio niseme ndio mhasibu wa familia, mama. Kwa hiyo ikifika pale, aha, amelipwa, ataniambia baba, au sometimes ile inaingia kwenye kampuni au kwetu imeingia kiasi fulani, hapo hapo.
Mnagawana mshahara nini?
Mimi mume wangu anazituma zote kwangu, afa ananiambia nipe cha kwangu. Kama alivyosema Evans, allowance yake.
Oh.
Ehe, kwa mimi hapa ile ikiingia ndo niko pale na daftari langu. Ehe, kuna huyu, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Tuma kwenye account yangu kiasi fulani kwa ajili ya hichi, tuna save kwa ajili ya hichi, tunafanya hichi. Kwa hiyo ndio hivyo tuna management. Tuko pamoja, lakini I'd say mostly mimi ndio niko pale nimeweka mguu kwenye shingo ya baba. Ile ikiingia tu niko hapo. Shilingi ngapi? Tunafanya hichi, tunafanya hichi, tunafanya hichi, tunafanya hichi, tunafanya hichi.
Safi.
Yeah. Very important jamani, ongea na sisi hapa namba yetu 0742 111 777.
Safi.
Kwa SMS piga simu, lakini hata voice note ya WhatsApp, video note ama SMS ya WhatsApp, just tuma tu. In the meantime,
Sumwe tutokale.
Twende ukale.
Muda umeisha?
Au hujaisha? Si bado tupo. Wewe unataka nini?
Twende ukale wapi nini?
Si hicho chakula, nenda ukale, unapiga break hapa. Au wewe unatakaje?
Ah, tunaenda kula. Jamani, kama wewe unataka kula basi tutakutumia hata kwa njia.
Tutakutumia wapi? Hivi ni Seishei au ni Sheishei? Ah, umo umo bwana wa Nigeria now. Right now inaitwa, unasikiliza ndani ya Big City.